Zaidi. Na ningeomba hata waandishi wa habari siku kama hii ya leo tusiangalie negatives, tuangalie positives zaidi, manake dunia ni njema zaidi ikiwa na positivities kuliko negativities. Kwa hiyo nisingependa kuongelea chochote negative.
Okay.
Ndio.
Wewe upo kwenye hii dunia ya wakina mama na huwezi kumuona mwanamke mwenzio akifanyiwa kitendo tofauti ukafurahiwa nacho. Tunatarajia kuona watu wakiendelea kufurahi au wakina mama wakiendelea kufurahi kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao. Tumeona Nandy ameweza kufunga ndoa kubwa kabisa na Billnass. Ni ndoa ambayo imedumu kwa muda mrefu sasa hizi. Watu walikuwa wanajiuliza kweli wanaweza wakafika, lakini kumekuwa na tuhuma za baadhi ya wadogo zako ambao wako kwenye mahusiano. Watu wengi wanazungumza tofauti, mahusiano haya bana hayana maana. Tukianzia Posh Queen na Harmonize, watu wengi wanazungumza tofauti sana kwamba bana Harmonize ni mtu wa kuwachezea chezea sana wakina mama. Ukiwa ni kama mmoja wa mdau ambao umekaa kwenye industry kubwa kama hii kwa muda mrefu, una neno gani la kutuambia?
Mahusiano ni vitu personal, iwe ni mtu mwanamuziki, msanii yoyote katika sekta yoyote, nafikiri mahusiano ni vitu personal na matatizo ya kimahusiano sidhani kama ni ya watu wanaojulikana tu, hata ya watu ambao hawajulikani. So nafikiri ni namna ambavyo mtu ameamua kuhandle maisha yake, iwe anajulikana ama hajulikani. Na linapokuja katika swala la mahusiano ya watu, mara nyingi napendaga kuambia watu, mtu yoyote katika mahusiano ya mtu ni kama kwenye nyumba ya mtu, ni mgeni, unaishia sebleni, chumbani wako hawa, na ndipo nitakavyoishia hivyo.
Baraka zako mimi nataka nifahamu.
Eh?
Baraka zako kwenye mahusiano ya Harmonize na Posh.
Siwezi nikasema nina baraka au nina laana. Kwanza sina nguvu hiyo. Sina nguvu hiyo. As long as people are happy, then we are happy, you know?
Okay.
And kama wakizingua, tuta sympathize kwa sababu sisi ni binadamu. Empathy na sympathy ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo iwe ni Harmonize au mtu mwingine yoyote, akiwa na furaha na sisi tutafurahia. Akiwa amechukia au amezingua, tutazingua na kama kawaida.
Moja ya interview ya Manara TV, Haji Manara alikuwa kwenye usiku wa dada yetu pale, alikuwa anafanyiwa shughuli, Diamond alikuwa anamfanyia dada yake Esma shughuli. Manara alimshambulia sana Diamond baada ya kuonekana kwamba anamtesa Zuchu. Kwa nini unamtesa Zuchu? Mimi sipendi kabisa. Ameonekana kabisa akionyesha ukali wa serious. Kwako ile uliiona kwenye engo gani? Kwa sababu pia hata yeye kuna watu baadhi wanamshambulia kwenye ndoa zake ambazo anaendelea kuwaacha watu.
Narudia tena. Sijaona hiyo interview unayoisema, ila ukiniuliza mimi, yes, ukiniuliza mimi nitajibu general kwamba linapokuja swala la mahusiano, iwapo mtu anapitia wakati fulani ambao nyie mnauona katika TV au katika social media, alafu bado anarudi, alafu bado anarudi mara ya pili, ya tatu, labda inaweza ikawa hicho kitu mnachokiona nyie sio ndio kinachowafanya wawe pamoja.
Kwako wewe.
Ukiwa kwenye ndoa ukamuona baba anadeki, wewe mtu wa nje utaona baba anashurutishwa, anafanyishwa kazi za kike, lakini kumbe ndo mapenzi yao yamelalia hapo. Umenielewa? Kwa hiyo heshimuni hilo, kwa sababu kama angekuwa hapendi, sidhani kama angekuwepo. So hamwezi kujua mzizi wa mahusiano yao ni nini.
Kwako hiyo furaha ambayo unaiona kwa Diamond alivyokuwa na Zuchu iko vizuri?
Maisha ya Diamond kiukweli hapana, hayanihusu. Mimi ni mshabiki wake tu katika mziki, lakini katika maisha binafsi, kama ambavyo napenda kuwa na mstari katika maisha yangu binafsi, basi na mimi napenda kumheshimu mtu na maisha yake binafsi.
Tuzungumzie siku hii ambayo leo imekuwa ni siku special kwako na kwa wamama wote, kwa kuwaambia wakina mama wenzio ambao wako nyumbani sasa hivi wanakuangalia.
Happy Women's Day kwanza kabisa kwa kila mwanamke aliyezaliwa katika jinsia ya Eva, tunaamini hilo, na ningependa kuwa encourage kwamba wanawake ni jeshi kuu. Bila wanawake dunia haiendi. Wanawake ndio wanazaa, wanawake ndio wanaleta maisha duniani, ingawa ndio wababa wana mchango wao, lakini let's appreciate women kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Baba ni kichwa, mama ni shingo. Bila shingo kichwa hakiendi. So I appreciate every woman who is in this world. I am so proud of you. Mnafanya kazi nzuri kwa udogo ulionao. Wewe ni star. Napenda kusema wewe ni naturalista kwa sababu hata mpika chapati katika eneo lake anajulikana, yule ni star. Mnaweza mkawa mjui katika social media, lakini katika eneo lake kwa kazi yake ile ile ndogo, yeye ni star. So ni naturalista. All the best and keep going. You can do it.
Nashukuru sana.
Asante.
Sikilizani kwa makini, mbona hata sisi naweza fanya zaidi ya nyinyi, na leo taonesha power of the woman, maana kwa kitani nasikia rumors mara oh, eti Frida can't do it, yani dem mara oh, singekuwa dem singepata fe. Naomba niongee kidogo about this matter. Liyesimama hapa the number one rapper, maumbile yake mwanamke vidodo, head on the cabinet, if you don't daughter, top in charge of the rap Tanzania, still na inspire generation nafuatia. Wakati naanza rap alizani na tania, and now I'm on top, I feel like Mama Samia. Hey, hey, Mama Samia, hey, hey. Kwenye rap game, you know, Madam President, head of the government, not got a presidency. Hey, hey. I kwenye rap game, you know, Madam President, head of the government, not got a presidency. Hey, hey. Kila mwanamke ni leader kama Samia Suluhu, so ukiniona napita amri jeshi salute. Unaweza kuwa kama Mika ukido you can even be a president. Samia Suluhu, wakiuliza nani top kwenye rap game me. Serikali kuu ya mizuka na niti. Move round the world. We timua timua papa wezi. Mina chill kwenye White House, nika bars. Jamhuri ya hip hop, I do it for your fans. Everything presidential, Rima credential, pinzani wanapiga nini? Sifanyi show, nafanya CR. I got you off, macho wa CR. Wanaume, mko wapi? Mbona sioni kama nyie mnaniona Mother President go. Mbele yake mwanamke vidodo, heads on the cabinet, if you don't daughter, top in charge of the rap Tanzania, still na inspire generation nafuatia. Wakati naanza rap alizani na tania, and now I'm on top, I feel like Mama Samia. Hey, hey, Mama Samia, hey. Hey, kwenye rap game, you know, Madam President, head of the government, not got a presidency. Hey, hey. I kwenye rap game, you know, Madam President, head of the government, not got a presidency. Hey, hey. Kila mwanamke ni leader kama Samia Suluhu, so ukiniona napita amri jeshi salute. Unaweza kuwa kama Mika ukido you can even be a president. Samia Suluhu, wakiuliza nani top kwenye rap game me. Serikali kuu ya mizuka na niti. Move round the world. We timua timua papa wezi. Mina chill kwenye White House, nika bars. Jamhuri ya hip hop, I do it for your fans. Everything presidential, Rima credential, pinzani wanapiga nini? Sifanyi show, nafanya CR. I got you off, macho wa CR. Wanaume, mko wapi? Mbona sioni kama nyie mnaniona Mother President go.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.